Ni kwa aibu. Wewe ujitokeze kama ni mwanaume.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Bwana. Kwa jina la Yesu.
Kendrick. We Kendrick. Unaenda wapi na huo upanga?
We mzee mchawi, jitokeze. Toka nje tumalizane. Nasemaje? Yani leo ni leo. Afe kifa ape beki. Yani hatuwezi tukakubali. Wewe umekuwa ni nani? Wewe ni nani unayesumbua hiki kijiji? Wewe umekuwa nani? Toka nje. Yaani kama wewe ni mwamba kweli, wewe ndio unajiita ni mwamba, toka nje tuoneshane hapa. Ama zako ama zangu. Jifanya haupo eti. Sasa ni hivi. Yaani leo ni leo. Mpaka kitaeleweka yani. Ni afadhali nimekuona. Ni vema nimekupata.
Hivi wewe una shida gani hadi ukaja kupiga kelele kelele kwenye mji wangu hapa? Unasumbuliwa na kitu gani?
Hivi mzee, watu wakiitwa wenye miji na wewe unaweza ukatoka kwao na mji? Huu ni mji wa kutambia watu au ni pagala tu lililojaa uchafu? Sipo hapa mbele yako kwa sababu ya kukupigia magoti. Kilichonileta hapa leo ni siku yako ya mwisho. Na kuua mwenyewe kwa mikono yangu. Na hakikisha nimekuua. Nitachukua kichwa chako, nitatembea nacho kijiji kizima. Nitawaonesha mimi ni nani.
Kijana, unayetaka kumuua ni mimi niliye mbele yako au aliyoko kule nyuma yako au aliyoko huku pembeni mwako? Kijana, jichunge sana, hautatoka salama hapa. Wote hao unaoona hao ndio maaskari wangu. Huwezi. Huwezi.
Sikiliza wewe mzee, haunitishi kwa kitu chochote. Sasa nisikie. Ni lazima dhamira yangu iliyonileta hapa nitimize. Nitakuua. Ni lazima niondoke na kichwa chako. Sikuogopi. Na nahakikisha leo naondoka na kichwa chako.
Wewe utarudi tena hapo, pumbavu wewe. Nione. Bye bye. Jamani, kazi ipo.
We Kendrick. Nimekutafuta sana, ulikuwa wapi?
Mama, nilikuwa nimeenda kukata kule yale mamiti kwa ajili ya kuni kule shambani.
Mamiti? Haya,
kuna yale mamiti niliyokuwa nimeenda kukata kwa ajili ya kuni.
Haya, hizo kuni ziko wapi na huo upanga?
Mama, leo. Twende tu mama, tutaongea nyumbani.
Nakuona kabisa hauko sawa. Hebu niambie ukweli. Mbona nakuona hauko sawa kabisa wewe? Au ulikuwa umeenda kule mzee Kivuli?
Ah, we. Sasa mama, yaani mimi niende kule nikafanye nini?
Wewe mwenyewe unaelewa mimi na wachawi ni kama paka na panya.
Mwanangu,
Nilikuwa shambani kule mama.
Nakuomba unielewe. Kuwa mbali na huyo mzee Kivuli. Huyo mzee Kivuli ni hatari.
Lakini mama, mimi nilishakuzuia mzee Kivuli si chochote. Hebu twende nyumbani mama.
Wewe ni subiri.
Twende. Mzee Kivuli unamuogopa, hana chochote.
Mzee Kivuli, Mzee Kivuli.
Shem, mimi nadhani kazi yangu imeshaisha.
Ndio. Haina noma, acha niongee naye. Haina noma sasa Shem. Alishasahau. Haya poa Shem. Tu.
Thomas, hivi huoni kama ni hatari tukikutwa hapa?
Tunu, una hofu sana juu yake. Yaani ukuwa na hofu sana yani juu yangu mimi. Na ndio maana mkatimiza hili.
Thomas, usiseme hivyo. Unajua nilipoteza kabisa matumaini ya kukuona tena. Maana hata simu kuwahi kunipigia.
Tunu, mimi bado nakupenda. Na sijawahi kupoteza tumaini juu yako wewe. Sema ulikosa subira tu. Ungenisubiri. Ungenivumilia kidogo tu Tunu wangu.
Thomas, nakupenda pia.
Tunu, najua unanipenda. Najua ulishawishiwa tu. Nakupenda sana Tunu. Tunu, njoo huku. Njoo.
Nungwa, tumepitia magumu sana tangu uondoke. Na yule mganga ulituachia alifariki siku nyingi sana.
Yatakwisha. Nadhani nimesharudi.
Nadhani wanakijiji wakisikia kwamba umerudi watafurahi sana.
Haya mama, ngoja mimi niende.
Tunu, nimefurahi sana. Kwa kweli bado uko vile vile utamu wako.
Thomas, hata mimi nimefurahi pia. Thomas, naomba mimi niende.
Naam.
Maana huyu jamaa na mida yake sasa hivi kurudi. Tusije tukaumbuka.
Okay, sawa. Sina budi kukubaliana naye, ila nakuomba mara moja moja unanifikiria. Sawa? Sawa Tunu wangu. Nakupenda.
Nakupenda pia. Haya Thomas, mimi naondoka.
Okay.
Nungwa karudi.
Nungwa?
Ndiyo mkuu.
Ah. Haya, nimekuelewa.
Ndiyo mkuu.
Mzee Kivuli. Mzee Kivuli.
Nakuona umejiachia mwenyewe. Niambie Cheupe.
Poa, vipi?
Safi.
Nipo zangu hapa nafuata maji.
Kama ndio unafuata maji ya kunywa. Yaani huko ng'ombe zimechafua maji, mwenzio ndio nipata out. Yaani tu dogo. Nani anaenda kutumia nani anaacha?
Haya shoga, asante kwa taarifa. Na mimi ngoja nikupe taarifa.
We.
Sio umbea tu, na taarifa pia.
Nipe. We. Nipe bado wa moto moto jamani.
Sasa sikiliza nikwambie rafiki yangu. Kwa taarifa yako, Nungwa karudi.
We. Nungwa huyu unamjua mimi? We. Afadhali jamani. Afadhali Mungu ajabu jamani. Tuepuke na mateso. Tuko tunateseka mno. Na umepata wapi?
Nimeupata wapi? Mwenyewe si unajua. Mi noma shoga yangu. Haya tu shoga yangu, tayari nimeshakupa umbea. Acha tu na mimi nikabindilike na hayo maji shoga yangu.
Weka pambane mwaya.
Haya shoga yangu, baadaye tutaonana sawa eh?
Aya poa.
Haya.
Tume ya Rasulullah. Tume
Jamani kaka, pole. Pole jamani. Hem, fanya hivi kidogo nikusaidie. Pole, jikaze tu kakaangu. Umekata vibaya, pole. Fanya hivi kwa hivi. Jikaze, pole. Pole jamani, naona nimekuumiza sana. Jikaze tu.
ya Rasulullah.
Pole.
Tume ya Rabbi Muhammad.
Pole. Pole. Sasa Utaweza kweli kufika nyumbani kwa hali ulionayo?
Nitafika tu.
Una uhakika na maneno yako? Maki umeumia sana.
Hapana, usijali, nitafika tu.
Nyumbani sio mbali.
Hapana, ni mtaa wa pili tu.
Ule umeumia kakaangu.
Usijali. Asante sana. Asante sana dadangu kwa msaada wako.
Hata usiwaze.
Samahani sana dadangu, ningependa kufahamu.
Bila shida.
Mimi naitwa Nasibu.
Mimi naitwa Sulaiya. Natokea kijiji namba 6. Huku nimekuja kumsaidia kazi dadangu, kaolewa huku.
Dadako ndo kaolewa huko.
Dadangu ndo kaolewa huku, nimekuja kumsaidia kazi.
Sawa sawa. Na utakaa kwa muda gani?
Nitakaa kama miezi miwili hivi.
Asante sana Suraya.
Amna, usiwaze, ni mambo madogo madogo.
Unaonekana ni mtu mwema.
Jamani, amna, wanadamu tunapenda kusaidizana. Leo na mimi naweza kunipata shida, ndio hivyo utanisaidia.
Eti. Asante.
Aya, nadhani unaweza kwenda nyumbani. Ila na ukiwa uwezo ukafika wewe. Maana mguu umeumia sana.
Nitafika tu. Nitafika, tutajitahidi, nitajikaza tu, nitafika sawa.
Aya.
Asante.
Aya, mimi naenda.
Unaitwa nani vile?
Sulaiya.
Suraya. Aya, asante Suraya kwa msaada wako.
Aya, Nasibu.
Simu yangu chaja hapa kijijini nitafikaje hapa? Nitampataje tena? Enda na njia sinaweza kupata hata wenyeji huku nyingine hewa safi. Wakaka. Samahani.
Bila samani kaka.
Mimi sio mwenyeji maeneo haya na simu yangu imezima chaji. Sasa napata shida kumpata mwenyeji wangu.
Oh, pole sana. Ila mi nafikiri hiki kijiji sio kikubwa sana. Kama unamjua jina naweza kukusaidia kumpata.
Yeye anaitwa Kendrick.
Kendrick? Hapana. Hilo jina ni geni sana kwangu. Labda uendelee kule mbele unaweza ukampata.
Okay, nashukuru kwa ukarimu wako. Unaonekana ni kijana mwenye hofu sana na Mungu. Labda nikuulize kitu kimoja. Hivi unamfahamu Yesu Kristo?
Yesu Kristo? Huyo pia ni mgeni maeneo haya. Labda uendelee kuulizia kule mbele unaweza ukawapata wote.
Hey. Hiki kijiji nitatoboa kweli? Yaani hata Yesu hawamtambui.
Samahani mzee.
Bila samahani mzee wangu.
Shikamoo mzee.
Marhaba baba, jambo.
Jambo. Mimi ni mgeni katika hiki kijiji.
Sawa sawa.
Sasa kuna ndugu yangu nilikuwa namtafuta anaitwa Kendrick. Sijui unaweza kumtambua.
Ah, Kendrick.
Ah, huyu hapa. Kendrick. Mzee nilikuwa nakuuliza ndo huyu.
Ah, ulikuwa unamtafuta huyu? Sawa, ni vizuri. Marhaba baba, jambo.
Jambo hizi, habari za kazi?
Ah, tunazo bwana mzee wangu.
Haya.
Ndio.
Ndugu yangu, simu umepeleka wapi?
Ah, simu. Umeme. Chaji bwana, nilijisahau jana kuchajisha. Sasa imekatika, niko njiani.
Unajua hapa nimekupigia karibia mara 10 na simu haipatikani. Sasa nikajua kwa vile huku masuala ya umeme ni shida, nikajua tayari nishakupoteza, sitakupata.
Sisi wapakwa mafuta tunaongozwa na Roho wa Mungu, kwa kupotea haiwezekani.
Sasa hapo kwenye mafuta
Ukisoma katika Isaya akasema kwamba nimemimina mafuta katika kichwa chako.
tayari nishajua kama ni kwa Isaya tayari.
Lakini sasa hivi ulifika kijijini ukabadilisha jina?
Wapi ndugu yangu, jina ni lile lile, sema majukumu mengi. Nimefika huku nikakuta mama maisha yake ndio hivyo, ni ya shamba. Unaona nilivyo hivi?
Sasa
Kwani mimi nilikuwa ni wa kukaa hivi?
uko wa kijijini kweli? Wakati kule mimi nakufahamu, wewe sio wa hivi bwana, twende bwana.
Tuelekee nyumbani.
Shika mzigo.
Karibu Nungwa. Karibu sana. Haya ndiyo maeneo yangu ya kujidai. Hapa ndo kwangu. Karibu sana. Karibu. Ni muda mwingi sana umepotea rafiki yangu. Karibu sana kwangu. Karibu sana.
Mzee, bado unaendeleza ubabe wako.
Sikiliza nikwambie. Toka umeingia hapo wamefurahi sana wanakijiji, lakini kumbuka, shida iko pale pale. Shida iko pale pale. Halafu na wewe nitakuua kama nilivyomuua mwenzio. Sasa nakupa mwezi huu uwe umeondoka katika kijiji hiki. Unanielewa? Ondoka.
Mzee, kuniua ni ngumu sana. Umesema ya kwamba uchawi wako hauruhusiwi kuua, na mpaka sasa umeshapoteza nguvu zako.
Basi karibu maji kidogo hapa upoze poze koo. Sio kwa jua hili.
Jua kweli, jua linawaka.
Ndugu yangu, naona wewe unang'aa tu. Unawaka.
Kawaida yangu, kawaida yangu. We, maji mbona ya baridi kabisa kama friji?
Huku ni mwendo wa mitungi. Ikikosekana mitungi, kisima kipo hapo chini hapo.
Maji ni ya baridi vibaya mno. Ila sasa kidogo si unaona yapo tofauti na yale ya kule, maziwa maziwa kidogo.
Nikadhani nimeweka mdalasini.
Ndugu yangu karibu. Nafikiri nashukuru kwanza kwa kuitikia wito wangu. Pia nakukaribisha. Hapa ndio nyumbani kwetu.
Mimi nadhani nimeshafika na nimeitikia wito kama ulivyosema.
Ndio.
Labda nipe maelekezo.
Rashidi, hebu kwanza naomba kufahamu hivi, yani imekuwa kuwaje mpaka wewe umeamua kuwa pasta? Alafu wewe ni mtoto wa Kiislamu. Yaani imekuwaje mpaka ukawa mtumishi wa Mungu? Yaani hapo sijaelewa bado. Unajua na kufahamu vema mbanga zako. Ninakujua very very well. Sasa hebu niambie.
Kendrick, kwanza siitwi Rashidi. Niite pasta. Inatosha. Ilikuwa hivi. Ulikuwa usiku mmoja nilikuwa nimelala.
Ndio.
Katika usiku wa manane nikasikia sauti inaniita. Pasta! Pasta!
Wewe huyo.
Nilipofungua mlango nakutana na mwanga mkali sana. Mkali ile nakaribia kusogea kutoka ndani sasa. Nikasikia sauti inasema, mimi malaika Yuda Iskariote nimeagizwa na Mungu nikupatie huu upanga wa dhahabu mkali ili ukaihubiri injili yangu kwa watu wote.
Ndugu yangu, tangu lini Yuda Iskarioti kawa malaika? Mbona unanishangaza?
Huwezi kujua haya mambo mpaka uwe na D3. Yaani Mungu ana njia nyingi za kuagiza watu. Yesu anasema ukinyamaza wewe, haya mawe unayoyaona hapa yatapiga kelele yenyewe. Unadhani alizungumzia nini? Ni kama hivi anaagizwa Yuda.
Halafu alivyokuita ikawaje?
Sasa akanikabidhi ule upanga wa dhahabu wenye makali ili niingie vitani sasa kutangaza na nili Injili. Yaani wewe
Labda huo upanga unao hapo.
Na wachaje sasa? Ndio ninao. Nikupe uone. Huo hapa unauona? Kutoka mbinguni.
Sasa ndugu yangu, umesema ulipewa upanga wenye makali wa dhahabu. Sasa mbona huu ni upanga wa kawaida tu?
Kendrick, wewe tatizo unaona kwa macho ya nyama. Mimi natizama katika ulimwengu wa roho. Huu ni upanga wa dhahabu. Unaona? Wewe unauona ni upanga wa kawaida kwa sababu unatizama katika mwili. Sisi watu wa Mungu tulioagizwa na Mungu tunajua huu ni upanga wa dhahabu wenye makali na kata huku na huku.
Sawa ndugu yangu, mimi nafikiri wacha nikupeleke kwa huyo mzee mchawi, ukashushe maombi, ukashushe upako, nafikiri atakipata cha mtema kuni.
Twende. Mimi naona unanichelewesha wewe tu. Twende.
Vipi vipi Thomas?
Kama kawa ni aje sasa hivi?
Safi tu, inakuwaje?
Fresh.
Samahani Thomas. Unajua inawezekana ukawa unanichukia sana sana sana. Najua kama unanichukia sana. Lakini naomba japo unipe nafasi siku moja nijielezee, unaweza ukanielewa zaidi.
Alafu kitabadilisha nini? Kila kitu kimeshakuisha kwa sasa. Hamna chochote utachonieleza nikakuelewa.
Ni kweli Thomas. Lakini
Lakini nini? Lakini nini? Kumbuka wewe ndio unayenipa mateso kwa sasa.
Na kwa hili halijaisha hadi liishe. Na hapa kuna haya, kuna mawili, kufa wewe au kufa wewe tena.
Ana maana gani huyo? Kwamba nife mimi au nife tena?
Sasa ndugu yangu, nafikiria eneo lenyewe ndo hapa mwenyeji hapa hivi ndo kwa huyo mzee. Sasa wewe nenda kashushe upako, shusha maombi, na hakika huyu mzee atakuelewa wewe ni nani. Nenda
Kuna haja ya kuvaa miwani?
hapo kwenye miwani, vaa tu, vaa.
Alafu kitu kingine sawa, twende wote ili ukaone Mungu anavyotenda maajabu na miujiza. Hutaki kuwa shuhuda. Miujiza itakao kwenda kutokea hapo ni zaidi ya iliyompata Pilato msalabani.
Yaani mimi nikisema niende kule kwa aliyoyatenda ndani ya kijiji hiki na familia yangu ikiwemo, mimi nina hasira kuliko unavyofikiria. Inaweza ikapelekea nikamupiga ngumi za kila rangi. Sasa ni aheri uende wewe. Nenda na kusubiri hapa.
Sawa.
Kazi yako ukimaliza, kila mwanakijiji ng'ombe. Sasa bado za kwangu mimi nakupa 5.
Sasa nisubirie hapa chapu hii dakika 5 tu.
Wewe nenda.
Huu dakika 5.
Wahi.
Usikimbie mbali sasa, ukae karibu.
Mimi siondoki na kusubiria. Wewe nenda kamalize, akikushinda niite.
Ah, wewe huyu hawezi kushindana na nguvu ya Mungu huyu.
Nipo. Yaani huyu amjui mzee huyu.
Next.
Ngoja.
Yesu ni mwamba kimbilio. Yesu ni mwamba kimbilio. Yesu ni mwamba kimbilio. Yesu ni mwamba. We mzee. We mzee mchawi. Njoo hapa nikuteketeze na shika nguvu mimi. Yesu ni mwamba kimbilio. Hata kumbe mzee mwoga. Mchando anasumbua. We mzee, kutoka nje mimi nimalize shughuli yangu niende mjini bwana. Nachelewesha watu wanatoka kwenye majukumu. We mzee toka bwana ndani. Ah, unanichelewesha mimi kutekeleza majukumu yangu niliyoitiwa hapa. Kila mwana kijiji ng'ombe, hili sio swala dogo. Ha? Toka. Ni karibu. Wewe ujitokeze kama ni mwanaume, hapo utamjua Yesu ni nani aliyevunja madhabahu ya Firauni. Nasema na kusambaratisha leo kama vile ukuta wa Babeli. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Bwana. Kwa jina la Yesu. Yesu. Kendra. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Wewe ndio unajifanya wewe.
Jina la Yesu.
Kijana, wewe ndiye unayepiga kelele nyumbani kwangu, si ndio?
Mzee, samahani sana. Samahani baba. Unaona? Mi bwana hizi njia zangu. Unaona? Mi bwana nimefika hapa kweli bwana nimepiga kelele. Lakini kelele zangu sio za kukufanya uchukie kiasi hiko mzee wangu. Unaona? Yaani
Nisamehe.
unisamehe. Mara hadi vitu nilivyokutana navyo ni tamaa tu ndogo ndogo. Hapa nimeambiwa kuna dili huku, njoo upige game.
Sitarudia kufika katika huu uwanja. Nimekoma. Kwanza katokea hapa mtu sijui ndo huyo huyo wewe. Naomba niwe radhi mzee wangu.
Sikiliza. Wachungaji wa namna hii siku zote huwa siwaachi salama.
Ah, mzee mimi sio mchungaji, mimi ni Rashidi Muislamu.
Siku ya leo ni siku yako ya mwisho, lazima nakuua.
Ah?
Nakuua.
Unaniua.
Mchungaji. Mchungaji kwa mzee Kivuli, mchungaji. Mchungaji kweli? Eti mchungaji. Kawasalimia mchungaji. Kawaambia na wenzio uko pumbavu wewe. Mchungaji.
Mzee Kivuli. Mzee.
Unakimbia nini sasa?
Mbona vipi? Umemaliza kazi tukakupe ng'ombe wako?
Ah, kazi ndogo ndogo hizo tutumaliani shughuli ya vijana unatuma wanaume. Nishamaliza.
Aha, ikawaje?
Nikashusha upako. Nikashusha maji. Kakimbilia ndani.
Safi.
Sasa sio yani wewe hapo ng'ombe waweko.
Safi.
Ah. Kitu kingine alipokimbilia ndani ni naye. Nikamuingia katika jina la Yesu, shaka la bubu shika la BVC ndani. Debe la unga. Unaona hivi? Kashikilia debe la unga. Kanimwagia debe la unga na mimi mshenzi
Kumbe mzee Muga anatumia mbinu za unga.
Yaani
Sasa ningekuwepo mimi. Yaani mimi ndo Rambo.
wewe hebu tufanye kitu kimoja, tuondoke.
Rambo.
Tukale kwanza afu tuangalie na kuja kumalizaje, maana nimemwacha na mapafu yana kwa hajakata hajafa vizuri. Sasa
Sasa wewe ungemalizia ule upanga wa shaba sunao ungemaliza.
ule upanga mpaka kwenye vita nzito, sasa hizi vita vitoto vitoto hivi mpaka nitumie upanga.
Safi.
Yaani nini?
Ni jobu. Ninakuamini na ndio maana nikakwambia uje.
Twende tukale kwanza tuone.
Ng'ombe wako wapo.
Twende tukale kwanza.
Twende.
Au labda alipita.
Hajapita sijamwona.
Hajapita kumbe. Wewe sio
Huyu mzee mpumbavu sana.
Alafu nasikia nguvu.
Ha?
Roho wa Mungu wa Israeli aliyewapitisha katika ile bahari ya Yordani ananiambia nirudi nikamalizie hiyo kazi. Maana
Nini wewe? Wewe. Sasa nini sasa? Wewe bado umechanganyikiwa nini? Sasa
wewe niandalie nauli nirudi. Niandalie nauli.
wewe naona njaa imekuchanganya au sio?
Oh, wewe na tatizo lako una macho ya nyama, huoni vitu vya ndani.
Wewe.
Kijana, kumbe ni wewe huwa unaiba mazao yangu kila siku nakuta amepungua, ni wewe?
Hapana babu, sema tu ni huko kwetu. Mama yetu ana njaa sana, isitoshe ni mgonjwa. Ndio maana nakuja kuiba hapa viazi ili nikamsaidie mama yangu, na baba yangu hayupo ana wiki ameondoka. Naomba nisamehe mzee wangu kama nitakuwa nimekukwaza, ila siku nyingine sitaweza kurudia.
Kijana, hebu naomba ujiogope. Mimi huwa siibiwi. Sasa basi, watoto majizi kama wewe huwa siwapendi katika maisha yangu. Nataka nikuonyeshe.
Hapana babu, naomba unisamehe. Siku nyingine haitojirudia babu.
Wewe hakuna cha msamaha. Msamaha gani? Wewe ulikuwa unakuja kuiba.
Babu wangu nisamehe, sirudii.
Subiri nikwambie. Wewe leo wewe. Nataka nikugeuze uwe chakula cha watu. Tena si nitakuanzia mimi kukutandika mdomoni mwangu na kula.
Niambie.
Safi.
Zako nyumbani.
Nzuri.
Eti. Suraya.
Nakusikiliza.
Kuna kitu nataka nikwambie. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, pia vile vile ni mkarimu.
Hata wewe pia.
Basi kama umeliona hilo nitashukuru. Suraya, unajua siku ile ulinifanyia msaada mkubwa sana, na pia vile vile kwa kweli nilikushukuru sana. Ila ningependa nikuulize kitu. Una mchumba au mpenzi?
Hapana kabisa. Hata nikipata mpenzi nitafurahi.
Suraya, kama ni kweli mwanaume umempata, na nakuahidi kwa hili nitakuja kwenu kujitambulisha.
Be. Nimefurahi kusikia.
Okay. Basi sijui naweza nikakukumbatia.
Bila shida.
Saidi.
Hey.
Vipi?
Vipi? Ehe. Vipi?
Safi.
Mbona unaongea peke yako alafu hapa polini?
Naongea peke yangu? Ina maana huoni kwamba nipo na mpenzi wangu mpya ambaye ni shemeji yako mpya? Eti baby.
Yeah.
Sasa unasikia? Bwana Saidi.
Aha.
Huyu hapa ndo mke wangu mtarajiwa. Sawa? Na hivi karibuni tunaenda kula wali.
Ndio.
Eti baby.
Yeah.
Nasibu. Naona bado kifo cha mke wako kinaendelea kukutesa. Sio bure. Huu ni mti, huu ni mti ndugu yangu.
Saidi umechanganyikiwa?
Acha.
Mti shemeji yako huyu. Huyu si mpenzi wangu huyu. Ina maana wewe umuoni shemeji yako huyu?
Mpenzi. Hivi kumbe mti yani mti umegeuka kuwa mpenzi?
Eti baby. Labda hakuoni. Ina maana humuoni?
Mimi naona mti, Nasibu. Eh?
Baby. Sikiliza nikwambie. Unamwona huyu hapa? Huyu anaitwa Saidi. Ni rafiki yangu hapa kijijini. Nyumbani kwao ni hapo mtaa wa pili tu. Sawa? Kwa hiyo naweza nikasema kuwa na amani. Sawa?
Hamna shida.
Inawezekana labda anaumwa macho. Eti.
Na mimi nimefurahi kumuona.
Eti. Sasa Bwana Saidi, kama nilivyokuambia, huyu ndo mke wangu mtarajiwa na ni mpenzi wangu ambaye nimebahatika kumpata sasa hivi.
Naam. Ndio.
Unaona, ni shemeji yako mpya. Na hivi karibuni naenda kufunga naye ndoa. Unaona? Kwa hiyo subiri tu kadi ya mwaliko kuja kula ubwabwa. Vipi?
Se.
Ni mzuri?
Ni kitu cha ajabu sana. Nasibu, kweli nimeamini unaanza kuwa chizi.
Saidi, nahisi wewe ndio umechanganyikiwa.
Naam. Hapana.
Na inawezekana huoni vizuri. Sawa? Huyu niliye naye hapa ndio mke wangu mtarajiwa. Sawa? Na hivi karibuni usubiri kualikwa kuja kula wali kwenye ndoa yangu. Sawa? Sawa, acha niwe chizi. Kwa shemeji yako mpya huyu, acha niwe chizi. Ila yawezekana wewe ndo huoni na umeshakuwa kipofu. Ikifika mida hii unakuwa huoni.
Sawa, mimi naona niondoke tu.
Baba nenda. Huo ni wivu umeanza.
Ah, sio hivyo.
Wana kijiji hiki waga mkosi. Kwa ajili ya shemeji yako mpya au mke wangu mtarajiwa mpya, lazima niwe kichaa. Na yawezekana wewe ikifika mida hii ya jioni jioni, yani kigiza cha usoni, huwa huoni vizuri.
Maana wanakijiji nyie huwa hamkosi lenu. Mliona kwa mke wangu haitoshi, sasa hivi mnataka kuhamia na huku. Ha, huo wivu. Ah, baby. Kati yangu mimi na yeye nani kichaa?
Yeye ndo chizi. Tena chizi kwa mapenzi yetu.
Eti na ana wivu kwa juu ya mapenzi yetu.
Ana wivu kabisa.
Kumbe umeliona. We.
Nasikiliza amri yako mkuu.
Sasa nakutuma, hakikisha wanakijiji wanateseka. Unanielewa?
Neno lako ni sheria kwangu.
Haya, nenda.
Kwa mchungaji vitu kama hivi uvipati. Kumbe uchungaji ni kazi ngumu. Sasa kama vitu hivi tushazoea pale. Leo nakumbusha. Moto nao vipi?
Mchungaji, nilikuwa nakutafuta, kumbe uko huko. Mchungaji, samahani, kumbe uko kwenye maombi, ngoja nikuache.
Mama, mbona mgeni wetu simuoni yuko wapi?
Mgeni yupi?
Kwani tuna mgeni si huyu pastor huyu mchungaji?
Ah, mchungaji yuko kule nyuma anaomba. Anaonekana ana maombi, ana roho wa Mungu yule. Anaomba hadi mpaka anatoa moshi puani, mdomoni. Yaani nimemkuta jina Yesu, jina Yesu. Yaani nikamwomba msamaha tu, nikamwambia basi mchungaji, ngoja nikuache uendelee na maombi.
Sema mama, kitu usichokifahamu ni kitu kimoja.
Anaomba.
Hawa watu wa Mungu hawa huwa mara nyingi inatokeaga hivyo, na ndio maana kila unavyokuta wanaomba huwa wanasema moto, moto. Kwa hiyo ndio inapelekea inawezekana inatoa mpaka moshi, wale ndani wana moto,
Aha, eti yani ule moto, shusha moto. Ule moto wa Bwana ndio unashuka unatokea mpaka mdomoni ule moshi.
ndio kitu kama hicho. Na hata hivyo mshukuru Mungu tu, ungeungua na ule moto.
Maana wewe mama nikikutazama bado huna imani na Mwenyezi Mungu. Umevaa rozari lakini hamna. Huamini kama Mungu yupo. Na ndio maana umeshangaa kuona kile kitendo pale.
Basi ngoja mimi niingie ndani, akimaliza kuomba nitatoka nisije nikawa.
Ah, sawa. Muamini Mungu.
Najua uko hapa. Jitokeze, haina haja ya kujificha. Kibwengo, kumbe ni wewe. Nilikuwa najiuliza sana, mzee Kivuli kapata wapi ujasiri? Kumbe wewe ndio unayempa kiburi.
Nungwa, mganga unayeogopeka katika hiki kijiji. Vipi, unaogopa kurudi kwangu?
Hapana, siogopi, ila nashangazwa kukuona bado uko hai tena. Kibwengo, Kibwengo, umerudia tabia zako za kuwa watu na kula nyama zao.
Ni kweli, lakini uliniambia nisizuru mtu kwenye hichi kijiji, na huyu mtu sio hichi kijiji. Na kingine, huyu mtu nimemkuta anaiba mazao katika hichi kijiji. Adhabu niliyompatia ni ndogo sana, haimtoshi. Kosa langu lipi hapo?
Haijalishi kaiba katika kijiji hichi ama kingine. Kumbuka kijiji chetu kina sheria. Kwa pigo hili sidhani kama atapona.
Nungwa, ni kwema utokapo kweli? Maana naona kama vile hauko sawa.
Ni kweli mzee, labda nikupe taarifa. Kibwengo nimemuua.
Kibwengo umemuua? Kibwengo ameua.
Saidie.
Saidie.
Kibwengo, umepatwa na shida gani?
Nina muda mchache tu wa kuishi. Tafadhali naomba nisaidie.
Eti msaada. Hivi nikuulize swali. Mimi nikikupa msaada nitakwenda kufaidika na kitu gani?
Mzee, we kila siku natamani kuwa na nguvu. Kama ukinisaidia mimi, nina njia za kukufanya wewe kuwa mwenye nguvu kuliko wachawi wote hapa kijijini. Nisaidie.
Sawa, nitakusaidia ila kwa sharti moja. Sawa, utanipa nguvu Ila na wewe ningependa uwe kibaraka wangu. Inawezekana?
Kwa hilo kama atakuwa hai inatosha, hamna shida kwa hilo.
Kumbe ndio mchezo mlionichezea.
Nungwa, usisahau wewe ndio uliyesababisha mimi kuwa hivi. Sasa subiri uone moto wangu. Wewe wako si ulishindwa kuniua? Subiri uone na mimi nitakachofanya.
Nungwa, wewe tena hivi? Na leo umekuja na lipi?
Mzee, kuanzia sasa umetangaza vita na mimi. Unajua kuwa Kibwengo ni adui mkubwa katika kijiji hichi na unamfuga. Hivyo basi kifo kinakuita.
Nungwa, hizo ni kelele tu. Sitakufa kamwe, utakufa wewe.
Mzee, kwa leo sitokuua, ila unastahili kifo.
Oya, ni aje?
Ishi.
Shwari shwari.
Shwari kama kaa.
Ah, kwa umetulia.
Karibu mwana. Naona niko napata kitu hapa, Mungu alikibariki kiweze kutupa nguvu.
Sana katika ndio. Yaani katika vitu Mungu amebariki ni hivi vitu.
Yaani hakukosea hata kidogo mwana.
Hebu na mimi nipige, maana hivi vitu vyangu yani vibaya mno.
Naona tumia hivi. Lakini serikali inakamata inazuia.
Ah, achana na serikali, wanazuia zuia tu wao na wao hawajawahi kuonja.
Ngoja nitoe kitu kingine, maana hichi kilikuwa kidogo, ngoja nitoe kitu kingine.
Ah, leta leta vitu. Unajua mwana mchawi? Mchawi hapa hawagusagi. Piga hivi vitu hivi. Ah, mchawi wapi mbali? Kwa vitu vimebarikiwa na Mungu.
Upepo tatizo.
Hebu sikia, wewe unaonekana wewe vitu hauna ugomvi nao. Yaani wewe
Sema mwanangu, baridi. Kula vitu, kula vitu. Mimi nimekwambia.
Hapa.
Hapa inabidi ufanye ewa.
Shikilia
Ngoja nikusaidie mwanangu.
Maana hawa unajua sisi kwanza ni wamoja.
Hapa naona kuna uchawi mwingi.
Kwa mambo
Sema nini? Piga kama pafu tatu afu nisaidie na mimi niendeleze.
Hivi.
Sema pasta nini? We muongo pasta.
Naona kitu kinaingia hicho.
Kitu kinaingia.
Kitu kinazama. Kitu kinazama mwana. Afu sema unajua napenda sana na ukarimu wako.
Kabisa mwanangu, unajua sisi wana ni kulindana.
Unajua bwana, familia sisi ni familia.
Tunalindana hizo.
Sasa wewe ndio tupige picha ili nikienda mjini pale. Mbona kukumbuka na tambo.
Aisee, unataka ukaniweke kule?
Wewe basi familia.
Aisee mwanangu, aminia hizo. Unajua nini? Waga navisikia tu hivi vitu.
Subiria. Basi familia, mimi familia siwezi nikakuacha hivi. Tunagonga bonge la picha hapa leo ukifika kule na waonyesha kwamba na kule wana wako nini.
Amina.
Unaelewa watu watu.
Unyama mwingi.
Wewe wakamini sogea. Kama
Au mwanangu sasa.
Kusizi hapana. Unazungumzia kusizi. Hapana. Hebu.
Au tayari mwanangu shasizi. Vipi kuna shida? Ulizani unaweza kunikimbia? Mimi sikimbiwagi. Mimi sikimbiwi. Ulizani unaweza kunikimbia?
Hodi.
Mzee Kivuli umetushinda tabia, unafanya watu wasilale, unanyatusile kwa amani. Uchawi wako umekuwa tabu kijijini, wazawa wanahama makazi, tumekosa matumaini.
Wao mkango.
Mzee Kivuli umetushinda tabia, unafanya watu wasilale, unanyatusile kwa amani. Uchawi wako umekuwa tabu kijijini, wazawa wanahama makazi, tumekosa matumaini.
Sikiliza kijana, unajiangalia nini? Unajishanga shanga eti? Hapa hakuna mtu anayekuona wala kukusikia. Potea!
Sasa kule nimefika kule shambani. Ila sasa kuna shida moja ambayo sijaelewa elewa inakuwa kuwaje. Kuna mtu kalimalima pale katikati ya mpaka wetu, kalimalima nani mchicha.
Kalima katikati.
Sasa yani mpaka huu hapa kalima kabisa, yani kakaribia na eneo letu hapa. Sasa sijajua kama umemruhusu.
Karibu mchungaji.
Nimepishana na vitu vizuri hapa.
Karibu tupo.
Hapana mchungaji. Chakula chako kipo kabisa.
Eti?
Usiwe na wasiwasi. Karibu. Leta hicho kiti. Mchungaji karibu kaa. Chakula chako kipo, sio hofu.
Rashidi, hebu ngoja kwanza. Ulikuwa umekwenda wapi? Alafu hivi unafahamu kwamba hiki kijiji ni hatari sana? Mimi mwenyeji wako, hujawahi kuniona hata siku moja natembea kuliko, yaani wapi ulikuwa umeenda?
Unajua sisi watumishi wa Mungu tuna kazi kubwa sana. Nilikuwa huko natafuta kondoo waliopotea. Unaona sasa?
Alafu hebu subiri. Mbona kama nasikia harufu ya mihadarati? Uwaga unatumia?
Mihadarati?
Si kabisa hii.
Kempiki. Yaani nilipokuwa nimeenda sasa kuzitafuta hizo kondoo. Sasa nimeenda kuwahubiria wahuni masela ile oi oi nini, unaelewa? Kuta wanapiga. Kwa hiyo harufu unayoisikia labda yule moshi uliokuwa wanatumia ndio umebaki kwenye mavazi yangu.
Wewe utajua, ila kama unatumia acha.
Ah, sisi watumishi wa Mungu bwana hatuwezi tukafanya hivyo vitu.
Hicho kitu kibaya.
Mchungaji, karibu chakula.
Sasa ngoja nikuletee maji sasa.
Changamka cha.
Mama kaa tu nimchukulie maji.
Ah, wewe mwagisha tu hapo. Ah, hani na njaa. Oh, huu ni mwanangu. Nakwambia de Kendrick walikuwa.
Ushajuana na wahuni wakati mimi na miaka humu.
Ah, wewe si sio mtumishi wa Mungu. Sisi tunatafuta kila aina ya kondoo, yani kuhakikisha Mungu anastahili na nini.
Mchungaji, kwa kweli lazima ufahamiane na watu wengi.
Sasa mbona uombi wewe?
Ah, sasa tunafuna. Hiyo basi bilahi.
Wewe bwana vipi? Kinachokushitusha ni nini? Kama huli viazi sema.
Mchungaji, labda utumie viazi.
Na nini sasa? Mama mbona mimi?
Mchungaji, nini hiki?
Wewe si nimemaliza sasa hivi kuzungumzia masuala yale ya hapa. Umeshapiga zimekuchanganya kule. Haya ni nini kinachokufanya ushituke? Hii si viazi.
Viazi?
Kwa mimi sioni sasa.
Mchungaji, ni viazi.
Rashid, hebu acha mambo yako ya masiala.
Naitwa pasta.
Yaani kwa mienendo hii.
Mchungaji, vipi? Amekuwaje huyu?
Mama, hili swala unaweza tukawa tunalichukulia masiala kumbe lipo serious.
Sasa mimi nashangaa, tumfuatilie mchungaji amekuwaje? Twende tumfuate.
Sasa lakini hivi si viazi shida nini? Au bangi?
Hamna, ni viazi kabisa ile sielewi. Hebu twende. Twende tumuone.
Kijana Nasibu, moyo mzito na huzuni,
Saida.
mke wake amepumzika nyumbani peke yake,
Saida. Saida. Ndio basi mara moja bana.
anatafuta mwingine mapenzi tena, lakini kila anayemwona anapita mbali, machozi yakimwagika, kumbukumbu za muuma. Kila dada anayemwona anaona yule aliyepotea.
Nimesikia wito wako
Asante kwa kuitikia wito wangu. Unajua nini Saida? Unajua ni mtoto mzuri sana. Na tukiachana na uzuri, unajua kwa mbali nilivyokuona pale nikasema ulivyo mweupe na hicho kingo chako ulichokivaa leo cha mitego mitego. Alafu Saida, unajua mimi sikufichi na sio masiara. Unajua mimi nipo kwenye harakati za kutafuta nini? Za kutafuta mchumba. Nipo kwenye harakati za kutafuta mchumba sasa. I wish ungekuwa wa kwangu kwa Kiingereza lakini sana. Unajua wengine tumetoka mjini lakini tunajifunza funza.
kwamba unatafuta mchumba. Kwa hiyo ni baada ya kufa mkeo ndio uje kunioa mimi?
Au unataka na mimi nife kama mkeo?
Sasa Saida, mambo yetu mimi na wewe yanamhusu nini marehemu? Yule tayari ameshamaliza mwendo. Yule kama mwendo kashamaliza. Hebu kinachotakiwa kuunga au kuweka muunganiko baina yangu mimi na wewe. Achana na mke wangu bana.
Siwezi kuachana naye kwa sababu hata mimi yani sipo tayari kuitwa malengo sasa hivi ndugu yangu.
Saida, mbona unanitoa kwenye mada Saida?
Kwanza hivi naomba
Nikubali.
yeye naona kazi wanipotezea tu hapa muda.
Samahani Saida, samahani basi, samahani. Samahani kidogo. Saida, haki ya Mungu, Mungu mmoja tena. Sawa? Yaani nipo, yani kiufupi wazungu ninavyosikiaga mjini wanasema serious.
Ni wazungu ila mimi siendani na wewe.
Saida. Saida. Sasa Saida, hata kama japokuwa nimemsifia na weupe wake wote huko kinguo alichokivaa, kwani alikuwa anamzidi nini mke wangu weupe? Mbona mke wangu alikuwa mweupe tu afu kwa mzuri. Nasema kifo cha mke wangu kimeniletea nuksi. Kila binti ninayemtongoza hapa kijijini lazima nikatae. Ila sishangai, hii yote imesababishwa na huyu mzee mjinga. Ila sasa nikimkamata, nikimweka kwenye mikono, hey, maji ataitauma. Hey.
Kijana, mbona unaongea peke yako hapa?
Hilo sio swali la kuniuliza. Kwa sababu gani? Hapa nilikuwa nikiongea, naongea nikimaanisha. Sawa? Okay. Sikiliza sasa mzee. Labda nikwambie kitu kimoja. Nilichokuwa naongea hapa ni kwamba siku nikimshika mzee Kivuli nikamweka mikononi mwangu, hatutomaliza salama. Sasa ili nikuonyeshe kile ambacho nilichokipania mzee. Sawa mzee.
Ukinikamata alafu unaniachia?
Nilikuwa nasubiri kwanza umeweze kucheka.
Hebu kamata tena. Nimeacha kucheka. Haya, kamata.
Nataka nikushike tena.
Shika.
Siogopi cheko lako baba. Cheko tu. Cheko nimeshalizoea. Sasa mzee. Mzee.
Nasibu vipi? Kwani mapenzi yanalazimishwa?
Sada. Sasa Sada, ona, samani Sada. Ona, njoo basi, njoo tuyamalize. Sasa ile mkaba ni Sada? Ni mzee Kivuli. Inawezekana bado mzee anaendelea kunifanyia mimi kamchezo. Hii simalizie hapa. Hii simalizie hapa.
Mzee Kivuli umetushinda tabia, unafanya watu wasilale, unanyatusile kwa amani. Uchawi wako umekuwa tabu kijijini, wazawa wanahama.
Samani?
Bila samani.
Hebu njoo kidogo. Nadhani sura yako sio ngeni. Nakumbuka siku natoka mjini hapa kijijini, wewe ndo mtu wa kwanza kuzungumza na yeye. Nilikuwa nakuulizia ndugu zangu wawili.
Ya. Nimekumbuka. Vipi? Uliwapata ndugu zako?
Nilifanikisha kumpata mmoja, lakini mwingine bado namtafuta.
Yupi huyo?
Yesu Kristo.
Kwani ana muonekano gani? Wewe ndio ukiniambia alivyo, naweza nikamfahamu.
Sifa yake kubwa yeye ni mtu mwenye nguvu nyingi. Hajawahi kushindwa na jambo lolote hapa duniani. Hiyo ndo sifa yake kubwa.
Ungesema mapema wala usingesumbuka. Huyo jamaa namfahamu. Ni maarufu sana hapa kijijini. Ila Sema hapa kijijini tunamfahamu kwa jina jingine kabisa, ndo anaotumia.
Anaitwa nani?
Huyo jamaa anaitwa Pawandila. Ni mtu mwenye nguvu sana hapa kijijini. Ana uwezo wa kubeba pipa zima la maji peke yake. Pia ana uwezo wa kuvuta pikipiki nne peke yake. Ila kwa sasa hayupo hapa kijijini. Ashachukuliwa na waimbaji wa nyimbo za asili huko, wameenda kufanya kazi zao.
Yaani huyo ndo Yesu Kristo?
Bila shaka.
Tuachane nayo. Hivi unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Shamba Boy. Ni mkulima maarufu sana hapa kijijini. Watu wengi hunitumia mimi kulima mashamba yao. Hata wewe pia kama una shamba lako unaweza ukanipa kazi. Naamini utafurahia sana kazi yangu.
Oh. Na mimi nilikuwa natafuta watu wenye huduma kama hizo ya kwako.
Bila shaka ushanipata.
Nina shamba langu nahitaji mkulima. Na nitakulipa pesa yoyote utakayoihitaji ili uhakikishe shamba langu nalilima vizuri, sawa? Na shamba lenyewe haliko mbali.
Ipo wapi?
Hapa tu nyuma ya mzee, nyuma ya nyumba ya mzee Kivuli hapo.
Kwa mzee Kivuli?
Nataka ukanilimie.
Ah, hilo shamba utalima wewe mwenyewe.
Ya wengine kulima, ya kwangu si ndio? Wengine mlime la kwa mzee Kivuli, nilime mwenyewe. Nyinyi Shamba boy huyu muoga huyu mzee Kivuli. Alafu hapa hiki kijiji kinaogopa uchawi. Yaani hawamuogopi Mungu ila uchawi. Tena hasa ukimpata mzee Kivuli ndo anakimbia kabisa. Mungu
Hello baba. Shikamoo. Namuulizia Ibu. Yupo huko? Hayupo. Sasa huyu mtoto atakuwa wapi? Yaani baba yake anitesi, kanitelekeza. Na mtoto ndo hivyo. Haonekani. Mimi na mkosi gani jamani? Sasa ngoja nikamtafute, atanitambua mimi ni nani. Hasira za babake nazihamishia kwake. Shikamoo
Binti, mbona nakuona kama unahangaika hangaika sana, nini shida?
baba, namtafuta mwanangu tangu jana hajaonekana.
Mwanao? Mbona mwanao yupo? Rudi nyumbani. Usiwe na hofu, rudi nyumbani.
Sawa baba, nimekusikia na nimekuelewa, ngoja nirudi.
Haya mamangu. Lakini pia hebu subiri nikupe zawadi. Hii ni zawadi nakupatia binti yangu. Nenda katumie, usihofu. Ni chakula tu. Nenda katumie. Katumie binti yangu. Nenda katumie.
Katumia. Shika tu, shika, usihofu, shika. Ni kitu kizuri, shika tu binti yangu. Sina ubaya na wewe. Nenda katumia.
Asante sana babangu.
Haya, nenda nyumbani. Usiwe na hofu binti, nenda tu nyumbani, nenda nyumbani vizuri pole pole, nenda kapike hicho kiazi au nenda kachome. Kwa vyovyote inakubalika. Nenda katumie mama. Wanao kapotea. Nenda kamtumie. Kamtumie.
Mzee Kivuli umetushinda tabia, unafanya watu wasilale, unanywa tusile kwa amani. Uchawi wako umekuwa tabu kijijini, wazawa wanahama makazi, tumekosa matumaini, hatuna pa kukimbilia.
Samahani kaka.
Mimi
Wewe hapo ndio.
umewezaje kuniona wakati mimi sionekani kwa mtu yeyote?
Hivi watu wa kijiji mna shida gani? Yaani kila yeye akili amechanganyikiwa. Wewe usionekane una nini wewe? Nini sasa unanitisha nini?
Kweli bwana.
Si ndio wewe au? Sikia, tuachane na hayo. Au mambo mengine hapa kijijini mtajua wenyewe wenye kijiji, sawa? Mimi nauliza njia ya kunifikisha stendi. Nataka nirudi mjini. Hapa siwezi kutoboa kwenye hiki kijiji. Narudi zangu nyumbani.
Aise, mpaka sasa umeshapotea. Njia ya kwenda stendi umeacha kule, na huku uliko unaelekea ndo kabisa, yani ulikuwa unaenda kupotea. Sasa mimi nitakusaidia, ila na mimi naomba nisaidie kitu hiki kimoja.
Sawa. Kitu gani hiko?
Ilikuwa ni hivi.
Alikigingi.
Akigingi wa magingi.
Mambo vipi?
Safi Saidi.
Aise, naona sasa hivi ndo naelekea kwenye kikao sasa.
Ndio ndugu yangu. Maana hata hivyo mimi nishachelewa kwa sababu wananisubiria mimi tu kule.
Okay, sawa. Mimi nafikiri hata mimi naenda nyumbani then nije kwenye kikao, lakini kuna kitu kimoja napaswa kukuambia. Yule mzee kwa asilimia kubwa anakopeka katika kijiji hichi, na ndio maana watu wengi hawajahudhuria katika hichi kikao kwa sababu wanamjua amekuwa ni tishio katika hichi kijiji. Sasa mimi nafikiri tu kitu kimoja, nenda, lakini uwe makini katika hili. Hichi kitu ambacho nakwenda kukifanya, hichi kitu ni hatari sana.
Hata ndugu yangu sijali.
Huyu mzee anakopeka katika hichi kijiji, na hivyo basi ukiendelea kufuatilia haya maswala itakuja itakukosti.
Kunataka niyafumbie macho?
Hapana, mimi natoa angalizo kwamba hichi kitu ni hatari. Huyu mzee anakopeka kwa sehemu kubwa sana. Sasa hata mimi nakuja katika kikao, lakini na hofu kubwa sana.
Tunamuogopa sisi, ila serikali tamuweza. Ndugu yangu mimi sina muda wa kupoteza, ngoja mimi niende.
Sawa sawa, lakini sawa.
Hapana! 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 Hapana!
Hapana. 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 Hapana.
Sikiliza, naomba unisikilize. Hicho kitu unachokwenda kufanya, naomba usikifanye, kitakuletea matatizo. Nadhani umenielewa.
Yaani kusema na kweli, na mimi kinachonikimbiza hapa kijijini ni hicho hicho.
Yeah.
Yaani huyu mzee ni hatari. Mimi bwana nilikuwa zangu mjini nikapewa dili la kuja huku. Mimi nimekuja huku kama mtu wa madili, unaelewa? Lakini sasa madili dili limebuma. Naamua kutoroka, na hapo unavyoniona hivi natoroka hapa kijijini, nimekosa namna ya kuchomoka.
Dili gani hilo?
Mimi niliambiwa huku nifike huku niwe mchungaji nimkemee yule jamaa, kumbe yule jamaa bwana hatari. Nimejaribu ujanja ujanja wangu pale kitaa nini mjini, si unajua mjini tunaishije? Akili nyingi mjini. Sasa hili dili katika majili ambayo yote nishagawahi kukutana nalo, hili limebuma. Ndio maana nasemaje, hiki kijiji mimi hapana. Wewe hiyo issue yako kama kukusaidia sawa, lakini mchongo mkubwa kwamba unifikishe stendi.
Najua nyewe watu wa mjini huwa ni wajanja sana. Lakini sasa mimi nitakusaidia. Nitakufikisha mpaka stendi. Lakini na mimi nilikuwa nakuomba unisaidie kitu kimoja. Nilikuwa naomba unisaidie niweze kufika kwa mke wangu. Yaani kama utaweza kunisaidia na mimi nitakusaidia, utafika mpaka stendi.
Yaani mimi nikufikishe wewe kwa mke wako.
Yeah.
Sasa hili swala unaweza ukaenda mwenyewe tu.
Hapana. Kwa sababu mimi nikienda mwenyewe sitaonekana. Ila wewe kwa vile umeweza kuniona, unaweza ukamuelezea moja mbili tatu. Kwa hiyo twende ukamuelezea habari zangu, umeniona bado niko hai. Umeona bwana? Kuhusu stendi mimi nitakupeleka.
Yaani kwa mimi nikienda tu kumwambia mke wako bwana mume wako yuko hai, sijui usifanye nini na nini, unanirudisha stendi.
Awali
Twende. Na sasa katika haya madili sasa, ukiniletea Uswahili, mimi Mswahili tena mimi mgaigai.
anawajua wa mjini.
Twende, kumbe unatufahamu.
Twende.
Kiazi kinataa damu. Mbona haya ni maajabu?
Samahani dada,
Bila samani kaka.
mimi ni mtumishi wa Mungu, nimetokea mjini. Sasa katika pita pita zangu nimekutana na mume wako.
Nini? Umekutana na nani?
Na mume wako na nimekuja naye hapa, ni naye.
Unaye? Yuko wapi?
Vipi?
Wewe
Ha?
Vipi tena? Wewe unaongea na nani tena?
mwambie ukweli sasa.
Si huyu mumeo.
Nani? Unaongea huyu mume wangu. Na maana hapo nazungumza na marehemu. Eh?
Oya, nishakwambia unahangaika nini?
Yaani huyu kaka huyu.
Yaani hata ningevua nguo hapa hawezi kuniona.
Hebu sikia. Bangi zimekuzidi.
Bangi.
Bangi.
Watumishi wa Mungu tunakula marujuano.
Watumishi wa Mungu hapo naongea eti mume wangu mwenyewe ameshakufa zamani.
Oya, wewe ni mtoto wa mjini, hebu
Zamani kabisa.
Asikiliza, mimi labda nijaribu kufikisha ujumbe anaoniambia.
Nani?
Subiria mimi. Mimi unajua hizi madili haya mimi nayaweza sawa.
Namuelekeza nani?
Wewe ameniambia hivi, wewe kwa unavyomtafakari kwamba ameshafariki sawa ni wewe, lakini yeye bado yuko hai na nimekuja naye hapa na ninaye.
Namuelekeza nani?
Kitu alichoniambia, usilete ujanja ujanja.
Oya, hebu sikia.
Huyu naongea na mme wako.
Huyu nani? Nani?
Mme wako.
Mbona unanichanganya hivyo kaka? Mimi najidi kunichanganya kabisa, nichanganya. Hapo sikia. Hebu ondoka, mimi sikutaki hapa. Afu wewe kaka wewe unikome. Unikome kabisa, unikome. Unasikia? Unikome.
We dada, utakuwa
Achana na mimi. Achana na maisha yangu, nimeshazoea. Mungu ameshaenda kitambo sana, nimeshazoea. Afu nikome.
wewe utakuwa umeshaanza kumchiti mwanaume.
Hebu sikia. Unanitaka?
Wewe na wewe njoo.
wewe umeshaambiwa ukweli na wewe bwana.
Unanitaka? Nije mimi tena, nije mimi nifanyeje?
Huyu ni mke wangu wewe.
Nije ufanye.
Wewe mme wako huyo hapo. Wewe mme wake njoo huku.
Mume wangu yuko wapi? Hivi kaka huyu.
Wewe bwana, hebu njoo nipeleke mjini wewe.
Wewe?
Usinichanganye kama mke wako hapo. Unajibebesha nini huyo akuoni wewe nipeleke mjini mimi urudi huku kwetu.
Wala wako rudi hapa. Afu ondoka, acha kunipigia kelele hapa. Uondoke. Hebu ondoka hapa. Sijui ni yaani mimi
Hebu wahi na wewe mke wako amesha kuchiti na maandiko matakatifu tukisoma katika ile Zaburi mstari wa 100 inasema kuchitiwa kupo.
mtu mwingine anakera kwa kweli mimi
Wewe ushachitiwa mbavu.
maisha yenyewe nimeshazoea ni.
Na kuchanganyaje? Si wewe mke wako kukukataa amekuona pale. Wewe umeshachitiwa. Wewe hapa cha kwanza nipeleke stendi. Ukimaliza stendi rudi huku uje pambane na mke wako. Wewe sikia, sawa. Unajua kweli lazima ulie. Kwa hicho unachokipitia lazima ulie. Unaelewa? Kaani kama mke wako na alivyo mweupe yule, alafu aseme ulishakufa. Ina maana kuna watu pale wanapakua. Unaelewa? Samahani.
Acha ndugu yangu.
Samahani nakuumiza sana. Unaelewa?
Umeanza unarudi tena mambo ya kupakua. Achana nayo. Mimi niambie yani nani? Sahi mke wangu nampateje?
Au haya mambo yatakuja kuisha. Unajua hakuna kitu kilichoanza kikakosa kuwa na mwisho. Utakuja tu kutoka kwenye hii hali. Kama mimi nimekuona hapa wakati mimi sina nguvu yoyote ya Mungu na sina utumishi wowote na nimekuona, ina maana yuko mtu mwingine ambaye atakuja na nguvu. Labda yeye anaweza akakusaidia, hata waganga wanaweza akakusaidia. Unaona? Kwa hiyo utakuja kusaidiwa kwa namna yoyote. Na nimezungumza hayo, naona tu kama vile unaendelea kulia.
Haya.
Kunipeleka stendi naona kama vile ndo nguvu zimekuishia kabisa. Unakumbuka mke wako cheupe jamani?
Sikia. Na mimi na imani Mwenyezi Mungu atanisaidia.
Eh.
Hata hivyo kukuona wewe ni bahati.
Mimi nina bahati kweli.
Kwa hiyo ngoja tu yote tu nimshukuru Mungu. Ipo siku nitaonana na mke wangu.
Kwa hiyo stendi si hunipeleki?
Anakupeleka.
Unipeleka.
Nakupeleka.
Tunyofoke. Yaani kama unipeleka stendi twende, mimi kukaa kwenye hiki kijiji mzee nani lisi sijui huyu nani mzee nani huyu anamuita mwenye kivuli. Akija tena hapa kwanza natoroka. Sibebi begi, sibegi nini? Ah.
Kwa mwanangu, unajua nimeishiwa nguvu.
Sasa kama umeishiwa nguvu utaenda kufia huko njiani. Mimi ukishanifikisha stendi unarudije? Na wewe kukaa mjini huwezi, maana kule mjini tunatumia akili. Kwa kama akili unalilia mwanamke, tunapita huku, tunapita huku, tunaenda hivi.
Kwanza hapa nishachanga.
Sasa unachanganyikiwaje tena njia ya stendi imekuchanganya?
Ni huku.
Huku. Basi twende.
Stendi yenyewe ndio hii.
Yaani stendi gani yani? Stendi gani?
Wewe na maana mchungaji, huoni magari au?
Yaani wewe hapo unaona magari hapa?
Kumbe ina maana wewe huoni magari na watu si watu wanafanya mji zao, wengine wanapaki magari makubwa, wewe yaone au?
Ah.
Wewe usinichanganye.
Wewe unajua mke wako anakuchanganya. Na kama usiporudi kwenye hali yako ya kawaida utakufa mara ya pili. Siku ile wanajua umekufa, utakufa tena. Kwa hiyo zuia hii nguvu siku asili. Yaani umenizururisha masaa mawili. Unanipitisha michocho na michocho, mipoli na mipoli, unanileta stendi. Alafu unakuja kuniweka hapa.
Hii ni stendi gani hivi?
Oya rafiki yangu, kuna kitu mnasemaga sijui man network.
Wewe sikiliza, wewe sikiliza.
Umepoteza network.
Sikiliza. Kwanza neno mtu rafiki, mshikaji sitaki. Wewe huoni hii ni miti, hii ni miti, hii ni miti au bado umelala wewe? Hii miti hii yote, poli hili lote unaniambia ni magari. Stendi gani ya hivi? Yaani mimi nimekuleta, nimekupa msaada, nimekupeleka kwa mke wako, unakuja kunilipa ujinga kama huu hapa.
Hebu ngoja kwanza.
Ningoje nini? Wewe ni mpumbavu. Yaani masaa mawili unanizungusha, si bora ungeniacha nikapuyanga mwenyewe ningejua ninaenda kudondokea wapi. Nini?
Mbona magari na watu tena hamna?
Si unaona mimi chizi, unaona mimi pungu, mimi naona mpaka vitu vya ndani.
Sasa mimi mwanzo nilikuwa naona magari na watu wako hapa.
Naona Ebu amka. Amka basi. Ona kuna magari hapo. Sikiliza, wewe hauna msaada na mimi. Na kama hauna msaada na mimi, mimi ni mtoto wa kitaa. Mjini muda mrefu, naelewa? Tajipambania mjini nitatoboa kivyo vyote. Wewe hauna msaada.
Sina msaada wakati stendi na mimi mpotea hapa naona hapa hapa.
Tulia.
Stendi ilikuwa hapa hapa.
Tulia. Wewe hauna msaada kwangu kwa sababu mimi ndio sisi tulisema kwamba tenda wema usingoje malipo. Haya basi, nimeshakutendea wema, nimekupeleka kwenye familia yako, nimejaribu kufikisha ujumbe kwa mke wako, lakini wewe unakuja kunilipa kunileta hapa polini, unaniambia hapa ni stendi.
Oya, si unaelewa mambo ya ushirikina. Hapo mambo ya ushirikina ameshaanza. Kama hatujatimuliwa hebu tuondoke. Stendi ilikuwa hapa hapa, mimi nilikuwa naiona. Alafu sasa hivi
Wewe sikiliza, wewe akili yako bado. Tuliza dongo. Tuliza medula, nitajipambania mwenyewe, mpumbavu wewe. Na nakwambia ninafika mjini na mjini lazima nifike. Mimi mjini muda mrefu. Siwezi.
Mzee Kivuli umetushinda tabia, unafanya watu wasilale, unanyatusi kwa amani. Uchawi wako umekuwa tabu kijijini, wazawa wanahama makazi, tumekosa matumaini, hatuna pa kukimbilia.